Hello, welcome again to this channel, and today we are going to learn about communicating difficulties in Swahili. You are all welcome. Communicating difficulties. Acha kunifuata au nitatoa taarifa kituo cha polisi. Stop following me or I'll report you to the police station. Angalia kule, yule kichaa anakuja huku. Angalia kule, yule mwendawazimu anakuja huku. This means look there, that madman is coming this way. Madman in Swahili, you can say kichaa or mwendawazimu. Both words mean the same thing, that is madman. Sikiliza, nimechoka na sababu zako. Listen, I am tired of your excuses. Chukua tahadhari, be careful. Angalia, watch out. Huu mteremko mkali una hatari sana. This steep slope of the mountains is very dangerous. Shule yetu imeshika moto. Our school has caught fire. Alipata ajali wakati akiendesha pikipiki. He was involved in an accident while riding a bike. Wananchi walimpiga mwizi. Citizens have beaten a thief. Tafadhali nisaidie. Please help me. Kuna tofauti kubwa kati ya mwizi na polisi. There is a huge difference between a policeman and a thief. Alipata ajali wakati akiendesha pikipiki. He was involved in an accident while riding a motorcycle. Niache na usinigasi. Please leave me alone and stop bothering me. Nimepoteza sanduku langu na pasi ya kusafiria. I have lost my suitcase and my passport. Nimevunja miwani yangu. I have broken my glasses. May you please get me someone who speaks English? Unaweza kunipa mtu anayeongea Kiingereza? Will you please take me to the embassy of USA? Will you please take me to the embassy of Japan? Unaweza kunipeleka ubalozi wa Marekani? Or unaweza kunipeleka ubalozi wa Japan? Thank you for watching. Please subscribe and watch more videos on my channel. Thank you.